Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litubariki. Basi kabla ya tujafungua maandiko matakatifu, tutahitaji kuimba wimbo. Tutaimba wimbo beti mbili kwenye kitabu cha wokovu, nyimbo za wokovu ile ya 91, beti mbili tu, ya kwanza na ile ya pili. Simama mpendwa.
Yesu, jina hili njema lichukue siku zote, lina raha na faraja, lichukue uenda lako jina kuu kubwa, jina nzuri la matumaini, jina kuu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni, lichukue, lichukue jina hilo lenye nguvu ya kushinda ukijaribiwa huku wewe taja jina lake Yesu, jina hilo, jina kuu, jina kubwa, jina zuri la Yesu la matumaini yetu, jina kuu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni. Amena.
Bwana asifiwe. Tutasoma andiko Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 21. Sura yake ya kwanza mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Asante Mungu Baba Mtakatifu unayesimama juu ya enzi zote. Tupo mbele zako kwa muda kama huu ili Baba utulishi, uje usimame pamoja nasi kwa neno lako, maana sisi hatuliwezi neno lako kulitafakari. Wewe ndiye msimamizi wa neno lako. Tukiachilia Roho Mtakatifu Mungu aendelee kuatamia kanisa mzima, ili neno lako Mungu lipate nafasi katika maisha yetu. Asante kwa sababu Mungu utaendelea kusimama na kila mmoja, ili neno hili liendelee kutukimisha na kutupa maarifa kujua jinsi gani tunavyostahili kuenenda katika ulimwengu huu unaojaa shida na michongoma. Uwe baraka kwa kila mmoja, uwe baraka kwa kanisa. Asante kwa sababu yote yatatendeka kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Mchana wa leo tunataka kuzungumzia kuhusu jina la Yesu. Hilo ndilo neno letu kabisa, jina la Yesu. Na kwa somo hilo tutaangalia mambo mawili makubwa. Neno la kwanza ni lazima tuangalie umuhimu wa jina la Yesu. Na neno la pili tutaangalia jinsi ya kulitumia jina la Yesu na kuliweka kwenye mamlaka. Bwana asifiwe. Umuhimu wa jina la Yesu na jinsi ya kulitumia jina la Yesu kwa kuliweka kwenye mamlaka.
Unajua, inawezekana unaweza ukawa na kitu na usipojua umuhimu wa kile kitu hautakithamini. Unaweza ukawa na kitu lakini usipojua uthamani au umuhimu wa kile kitu hautakithamini. Na pamoja na hiyo, unaweza ukawa na kitu lakini usipojua matumizi ya hicho kitu hakitakuwa na faida kwako. Mfano, unaweza kuwa uko na dawa, unapewa vidonge, lakini utasubiri tena matumizi ya zile dawa ili zilete faida kwa ajili ya maisha yako. Na ndio sababu ni lazima tuoneshe umuhimu wa jina la Yesu na jinsi ya kulitumia hilo jina la Yesu. Hilo ndilo somo letu la siku ya leo. Na kabla hatujaingia kuonesha umuhimu na jinsi ya kutumia hilo jina la Yesu, ni lazima tuone jina. Hivi tulivyo hapa, kila mmoja na jina. Inawezekana mnaweza mkachangia jina, lakini naamini kila mmoja na jina. Sote sasa tumechangia kuitwa watu, lakini kila mmoja na jina lake. Kila mmoja na jina lake. Sijue kama nina mtu unayechangia na yeye jina hapa. Mimi naitwa Leonardo Idi. Hilo ndilo jina langu. Na jina ni kitambulisho kinachomtenga huyu na huyu. Lakini pamoja na hiyo, ujue jina linabeba hatima ya maisha yako. Na ndio sababu kwa wakati tunapotoa majina kwa watoto wetu, wengine anapatia mtoto wake shida yake, anaenda kuchapika hiyo shida tena, anihamisha kwa mtoto wake. Uno mwana uchiwa mateso. Hiyo ni mateso yako. Kwa nini tena uihamishe kwa mtoto wako? Unaenda kuchukua hatima nyingine ya mateso, unaenda kujaza kwa mtoto wako. Tuwe na maarifa kwa ajili ya kupana nini? Sio kila jina tu, sababu jina linabeba hatima. Jina linafunua maisha ya mtu, kazi ya maisha ya mtu. Jina. Na sisi hapa tunaenda kuzungumzia kuhusu jina la Yesu. Hilo jina la Yesu sio jina lililojitokeza kwa Mariamu au likaletwa na Yusufu. Hapana. Ni jina lililotoka kwa Mungu mwenyewe. Ni jina lililotoka kwa Mungu mwenyewe. Akamwambia Yusufu, wewe usimkatae huyu mke wako, maana atazaa mtoto na huyo mtoto ataitwa jina lake Yesu. Akatoa na tafsiri. Kwa sababu gani? Jina la Yesu katika lugha ya Kigiriki lilikuwa ni na kiashirio na maana yake. Sio jina lililojitokeza kivi hivi, ni jina lililokuwa na matukio fulani. Mfano sisi Wabembe, nikiita mtu Echasa, Wabembe lazima wajue hili jina Echasa limejitokeza kwa sababu gani? Mbele yake kulizaliwa mapacha. Bwana asifiwe sana. Linaashiria, jina linasema, jina linaonesha. Kwa hiyo jina la Yesu lilikuwa jina ukilisikia Katika lugha ya Kigiriki wanaita Yesu, lakini katika lugha ya Kiebrania wanaita Yehoshua Yasha. Ndio kwa kifupi wakaita Yoshua, linaloashiria mkombozi au mwokozi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio lazima tuoneshe umuhimu wa jina la Yesu. Umuhimu wa jina la Yesu. Na katika neno hili la umuhimu wa jina la Yesu tutaonesha mambo matatu makubwa. Mambo matatu makubwa. Hilo jina la Yesu lililo ndilo msingi wa imani yetu. Tutaonesha mambo matatu makubwa. Mimi nilishukuru sana wakati fulani nilipopewa kusimamia kufundisha dini za ulimwengu kwenye chuo cha Biblia. Wakaniambia usimamie kufundisha dini za ulimwengu. Na asili ya mwalimu ni mtu anayejifunza, ni mwanafunzi anayejifunza, aliyehitimu. Nilienda kujifunza vitu vingi sana kwenye dini za ulimwengu. Kuna dini zingine ukiziangalia unaweza ukacheka. Zinahalalisha kila kitu kile unachokiamini kwamba hiki kinaweza kikaniletea ni Mungu wako. Kuna dini zingine unaweza ukazisikia ulimwenguni, unaweza kuona ni ajabu. Hazina hatima, hazikupeleke nafasi. Na ndiyo sababu ni lazima tuoneshe sisi tulio ndani ya Yesu tujue umuhimu wa hili jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Pointi ya kwanza, msomaji wetu aangalie kitabu cha Matendo ile sura ya 4 na mstari wake wa 12.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 unasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Bwana asifiwe sana. Hapa chini ya mbingu, sijui kama wewe uko mbinguni au kama uko wapi, lakini ikiwa kama uko chini ya jua, upo hapa duniani, hakuna jina lingine liwapasalo wanadamu kuokolewa halipo. Maana hilo jina la Yesu Kristo ni jina linalotusaidia sisi kuokoka. Na kwa nini hilo jina lipate nafasi kubwa ya kusema ndilo jina linalostahili kuokoa wanadamu wote? Kwa sababu huyo Yesu ndiye aliyotoa uhai wake kwenye msalaba. Na wewe ukiamini kazi ya Yesu Kristo aliyokutendea pale msalaba, hapo ndipo panapatikana wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Paulo akasema alama ya msalaba kwa watu wengine ni upuuzi, lakini kwetu sisi maana yake nini? Kwetu wanaomwamini huyo Yesu ndipo palipo nguvu ya Mungu. Hakuna wala hakuna mwingine aliyojitoa fidia ili akufe kwa ajili yako, ni Yesu Kristo pekee. Na Biblia imeshuhudia vizuri, kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Kupigwa kwa nani? Kwa Yesu. Ndio kupona kwetu. Ndio sababu hilo ndilo jina linalotupa sisi wokovu, ndilo jina linalotuokoa. Hakuna jina lingine, halipo, halipo kabisa. Ulimwengu kuna dini nyingi, dini nyingi kabisa, lakini hizo dini tena ndio maadui wa Yesu. Kwa hiyo umuhimu wa jina la Yesu Kristo kwetu sisi ndilo jina linalotuletea wokovu.
Baada ya hilo jina hakuna jina lingine tulilopewa sisi wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wengine wanasema wa milele na milele, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Hilo ni jambo letu la kwanza linalotupa umuhimu wa jina la Yesu Kristo, sababu kupitia ndani ya jina hilo ndilo linalotupa wokovu. Hakuna jina lingine. Hakuna jina lingine. Kipengele cha pili, jina la Yesu ni jina linalotupa ushindi wa kushinda kila aina ya majaribu inayotusonga. Jina la Yesu ndilo jina msaada wetu wa karibu. Msaada wetu wa karibu ni jina la Yesu Kristo. Unapoingia katika matatizo, unapoingia katika shida, jambo la kwanza unalostahili ulitumie ni jina la Yesu. Yesu, njoo nisaidie katika shida hii, kwa sababu hilo ndilo jina linalotusaidia katika shida zetu zote. Bwana asifiwe sana. Kuna hii wakati ya vita, wapendwa, watu walipita katika magumu mazito. Pale mahali nilipokuwa nikikaa, kuna watu walioangamia. Waliandaa safari wakimbie waje Tanzania. Wakaondoka wenyewe wakaingia ndani ya boti. Wapendwa, weko katikati ya Tanganyika, wakakutana na maadui katikati ya Tanganyika, wakakutana na maadui, wakalishambulia hilo boti hadi kulivunja kabisa, maana walilitokomeza pale. Kuangalia anayetaka kuogelea wanammalizia. Ilikuwa kama vile masaa 11:30. Kesho yake watu hawajui, waliobakia huko Forodhani hawajui. Kesho yake watu waliokuwa wanakuja sema hapa kuna okotwa msichana mmoja yuko hoi. Watu wakaenda pale kumkuta kweli. Mama, namna gani? Asema mimi nimepona kwa boti. Boti tuliyotaka kwenda Tanzania imeshambuliwa yote ndani ya bahari. Sasa watu wakamshangaa, ulifika hapa namna gani? Yule mama alifunga watu vinywa. Shemeji yangu alikufa huyo boti, yeye ndiye alikuwa convoyeur. Akasema hivi, wakati walipotusimamisha na kupiga risasi ya kwanza, mimi nikasema Yesu niponye. Nikasema Yesu niponye. Na hivi niko hapa nimeona aliyeniponya ni Yesu. Kutoka katikati ya Tanganyika. Ulikuja na chombo gani? Sijui. Bwana asifiwe sana. Maana alialika msaada kwa haraka sana. Wewe ufanye nini? Umsaidie.
Amen.
Kwa hiyo jina la Yesu ni jina linalokuja ili kutusaidia kwa matatizo yetu yote tunayopitia.
Amen.
Sijui kama ni jana hivi niliona kumbe hata serikali nayo ilicho chombo. Mke wangu alipatwa na shida la ghafla, labda tungekuwa hivi tulivyo kanisa. Nikapiga mwakili yangu, sina msaada mwingine. Msaada wangu wa kwanza ni Yesu Kristo. Nikamlilia Yesu. Nikapata akili, Chombo kingine cha kujisaidia hapa ni nani? Serikali. Nilifanya sijui kwa muda fulani, kwa huo siku wakafika. Wakafika polisi. Wakawa pale wakamshughulikia kwa ajili ya nini? Ili apate nafuu. Na ndivyo ilivyo katika kila shida tunayoipitia maisha yetu yote. Mtu wa kwanza kuahidi, tumwalike jina la nani? Tualike jina la Yesu. Maana hilo ndilo jina linalotusaidia katika matatizo yetu yote. Tusome neno la wandugu wamoja waliopata msaada. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa hadi sura ya 3 mstari wa 4 hadi 6.
Sura ya 3 mstari wa 4 hadi 6 tunasema, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Amen.
Amen. Petro alisemaje? Mimi hapa sina fedha, sina fedha wala za dhahabu, lakini nina kitu. Kile nilicho nacho ndicho nitakupa. Alimpa kitu, jina gani alilolitaja? Simama. Akashika mkono akasimama. Wakati aliposimama, mnajua tena mawazo yake yalienda kwenye fedha. Sababu kilichomweka pale ilikuwa ni nini? Uonevu ibilisi. Yuko pale tu. Sijui nisemaje. Walikuwa wanaenda kumuweka kwenye mlango mzuri. Mlango unaoingia ambako wale matajiri wale, mabosi. Sasa wakati alipoona Petro wamekuja, sema hapa na mimi nitapata nini? Kitu. Nitapata fedha. Nitapata dhahabu. Lakini Yesu akamwambia vile unavyohitaji hapa, sisi hatuna vile. Tuna jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama uondoke. Bwana asifiwe sana. Msaada unaokuja wakati wa shida ni jina la Yesu Kristo. Tunaenda na pointi yetu ya tatu. Pointi yetu ya tatu, jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ni muhuri wa maombi yetu. Jina la Yesu Kristo ni muhuri wa maombi yetu. Tunaweza tukaombe kweli. Nasema wakati nilipokuwa nikifundisha dini za ulimwengu, kuna dini nyingine zina maombi kabisa. Ukiyasikia jinsi wanavyoomba, lakini haina kibali mbele za Mungu. Sababu haina nini? Haina Mungu. Haina Mungu. Na Mungu alichokifanya, hauwezi ukapata kitu kwake. Yeye ni mtu wa administration inayotosha kabisa. Hauwezi ukapata kitu kwake ikiwa kama haukupitia kwa Yesu. Sababu yeye ndiye mrithi wa vitu vyote. Vitu vya Baba vyote viko katika mikononi mwake. Sasa ukitaka kupata kitu kwa Mungu ni lazima upitie jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ni muhuri wa maombi yetu. Msomaji atusomee Yohana sura ya 14 na mstari wa 13 hadi 14.
Tunasoma Yohana Injili sura ya 14 mstari wa 3. Mstari wa 13, samahani.
13 mpendwa.
Okay. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Tuendelee. 14 nasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Bwana asifiwe sana. Mkiniomba Mstari wa 10. Sisi tuko naona mambo mengi sana ulimwenguni. Utakuta watu ni wasomi, wenye ujuzi wa kutosha katika mambo ya ulimwengu, lakini shetani amewatia upofu. Watu utaona kabisa, lakini wengine wanaenda wanategemea jina lingine lililo tofauti na jina la nani? Yesu. Na huko ndiko wanajenga msingi wao, hauliza hatima yao. Sisi hatuwezi tukalogwe. Wewe unaweza ukapingana na sauti ya Mungu aliyosema ya kwamba la kufa utakufa. Sasa ona tena wanaenda wanakufa. Sasa chunguza hatima yao, haipo. Wengine ni kusikia tu twende mwigo igo mwigo. Sasa inaweza kusema wasomi wemo ndani, watu wenye kujua mambo mengi, matajiri na wengine. Lakini Biblia imeturuhusu ya kwamba kila mtakaloomba muliombe kwa jina la, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni ufunguo wa maombi yetu, ni muhuri. Unaandika yako barua ili ipate heshima ya kupokelewa kwenye ofisi, unaenda naweka nini? Muhuri. Ndipo wakati ninaposikiliza watu wengi wanapoomba, wanapoenda kumalizia, tumeomba ni katika jina la Yesu. Kwa nini? Haya maombi tumeyakusanya yote, tumeyaweka ndani ya nani? Ya Yesu, ili ifike kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa jina la nani? La Yesu. Linakusanya pamoja na maombi yetu ili apate kibali mbele ya Mungu Baba. Tunagusia hivyo vipengele vitatu kuhusu umuhimu wa jina la Yesu na mengine unaweza ukajazie. Tunaenda kuona pointi yetu ya pili ni jinsi ya kulitumia jina la Yesu na kuliweka kwenye mamlaka. Jinsi ya kulitumia hilo jina la Yesu na uliweke kwenye mamlaka. Kabla watu wanaweza kujiuliza, eti jina la Yesu tena wewe una uwezo wa kuliweka kwenye mamlaka? Wewe una uwezo? Si jina lenye kujitosheleza. Wewe hauna uwezo. Yesu alikuwa mfano mzuri sana. Kuna wakati aliposema ya kwamba mpandaji alikuwa akipanda mbegu. Hizo mbegu zimoja ziliangukia kando ya njia, zingine zikaangukia kwenye miiba, zingine kwenye mwamba, na zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri. Hasara ilikuwa kwenye mbegu au ilikuwa sehemu iliyoangukia mbegu? Ilitegemeana na sehemu iliyoangukia nini? Hilo lilikuwa ni neno lake. Lilitegemeana na jinsi wewe unavyolipokea. Unavyolipokea. Na ndivyo lilivyo jina la Yesu. Tegemea wewe unayelitumia. Wewe unayelitumia. Ili hilo jina sasa lipate mamlaka kwa ajili ya kuweza kutimiza haya tuliyoyazungumzia pale juu. Bwana asifiwe sana. Jinsi ya kuliweka neno la Yesu Kristo kwenye mamlaka, tusome Yohana. Tusome Yohana ile sura yake ya 15, tuguse mstari wa 7.
Tunasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Amen.
Amen. Hapo Mungu amedai uhusiano. Uhusiano. Naweza ukaombe unalitumia jina la Yesu, lakini kumbe wewe hauna uhusiano na nani? Na Yesu. Hauna uhusiano na Yesu. Unataka Na kinachotenga uhusiano na mwenye jina ni nini? Ni dhambi. Ndio sababu Nabii Isaya akasema Mungu hayuko mbali na sisi, lakini kinachotufanya sisi tujitenge na Mungu ni dhambi. Ni dhambi. Inawezekana unatumia jina la Yesu, lakini kumbe wewe uko katika dhambi. Upo katika dhambi. Tuone mfano ulio hai. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13. Somaji usome pale vizuri, kuna neno moja nataka linakuwa pale.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 3,
Wa 13 hadi 16.
13 hadi 16. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na mapepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo. 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Amen.
Amen. Hapa kuna neno moja mzuri sana. Kuna wana wa Skewa walipoona jinsi Paulo anavyolitumia jina la Yesu, wagonjwa wamepona, miujiza imefanyika, na wao wakajisikia basi tumepata, na sisi tufanyeje? Tulitumie hili jina la Yesu Paulo analolitajataja. Wakaenda ili waende kumponya mtu aliyekuwa na nini? Na pepo. Sasa pana neno moja mzuri sana hapa. Pepo alipowauliza, kawauliza hivi au akasema hivi, huyo Yesu namjua, Paulo namfahamu, sasa nyinyi ni wakina nani? Mnaona kitu alichokidai? Alidai nini huyu Paulo? Mimi namfahamu jinsi alivyo na uhusiano na Yesu. Sasa nyinyi mna kibali wapi kuja kunishambulia mimi? Hiyo nguvu ya kuja kunishambulia mimi inatoka wapi? Pepo aliwaachilia? Hakuachilia. Lakini walitumia jina la Yesu na wao hawana uhusiano na nani? Na Yesu. Kwa hiyo ukitumia jina la Yesu na wewe hauna uhusiano na Yesu, hautaliweka jina la Yesu kwenye mamlaka. Hautaliweka. Na ndio sababu siku zetu, zama zetu, kuna watu wengi kwa kuona mimi sina uhusiano na Yesu, wanaenda kualika mioto ya kigeni, kuanza kuingiza sasa iwasaidie katika utumishi. Yesu amejitosheleza. Ukimtegemea Yesu, ukimwamini Yesu, hilo ndilo jina lililo juu ya majina yote. Hakuna jina lingine.
Amen.
Biblia inashuhudia kwamba hata viumbe vya mbinguni vinalitii jina la nani? La Yesu.
Amen.
Kwa sababu ya kujiona sisi hapa tuna uhusiano na huyo Yesu, acha sasa twende kualika moto wa kigeni. Na ndio matatizo yamejaa. Lakini jina la Yesu linajitosheleza ukilitumia vizuri. Na kwa kulitumia vizuri ni kuwa na uhusiano na Yesu. Uwe na uhusiano na Yesu. Na kinachotenga sisi tusiwe na uhusiano na Yesu ni nini? Ni dhambi. Ni dhambi. Ikiwa kama tumelitumia jina la Yesu na huku sisi tuna mambo mengine ya uchafu, hautaona hiyo mamlaka ya jina la Yesu. Hautaiona. Kwa hiyo ni Tuwe watu wanaojiweka katika hali ya utakatifu, sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu, na ni lazima na sisi tunaomwendea tuende katika hali ya utakatifu. Tukimwendea katika huo uhusiano wetu na Yesu, mbingu ni yetu. Bwana asifiwe sana. Na tutatembea na mamlaka ya jina la Yesu hapa duniani. Tutatembea na mamlaka yake kwa sababu tuna uhusiano na Yesu Kristo. Hiyo ni jinsi ya kulitumia jina la Yesu na kuliweka kwenye mamlaka. Ni lazima tuwe na uhusiano na mwenye jina Yesu Kristo. Na ukiwa na uhusiano na mwenye jina, sababu zake ndio zile tunazozipata pale juu. Ni jina linalotuokoa sisi, sababu limekuja kututenga sisi na dhambi. Litatupa nguvu, litakuwa msaada wetu wa karibu kwa muda wote tunapoingia katika shida. Hakika jina la Yesu, hakika jina la Yesu ni msaada wako wa karibu. Na pamoja na hiyo litachukua kibali cha maombi yako kuwakilisha katika enzi. Bwana asifiwe sana. Kwa kumalizia, kwa kuweka jina la Yesu kwenye mamlaka, ni lazima tulitumie kwa imani. Tulitumie kwa nini? Kwa imani. Mpendwa, asome kwanza kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6.
Tunasoma Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Wote wanaomwendea Mungu ni lazima waende na imani. Unajua tatizo ni mashaka. Na mashaka ndiye anaitwa adui wa nini? Adui wa imani. Na siku moja tulienda kuombea baba mmoja akatuita. Mtoto wake ni mgonjwa. Sasa sisi wakati tulipofika tukakuta hali ya mtoto haipendezi tena. Tukamkuta yeye anaomba, lakini imani tena halipo kabisa. Machungaji nina chomono. Ninamwona vile mwana au njika kabisa. Au njika si kelongi, si kabisa. Mchungaji tulikuwa naye Joseph akasema hapana. Tuliza moyo mchungaji. Tuliza. Mupe. Sisi Yesu angetabiri kabisa. Mashaka yakajaa ndani ya yule mzee. Lakini Mungu kweli ni wa ajabu. Pale unapoishiwa wewe, ndio pale na yeye sasa anakuja kutenda. Tulimkuta mtoto anakuwa kwenye pumzi. Kumbe na yeye alikuwa anaenda kumwangalia mtoto. Basi wakati alipomwangalia mtoto akaona sasa na yeye akatuona. Akaalika msaada sasa. Mchungaji subuhi. Tukafika pale, mchungaji mwenzangu akamtuliza, baba tulia, buku. Tukaomba Mungu. Tukaomba Mungu, tukaondoka. Asubuhi yake tukaona twende kumwangalia mtoto hospitali. Tukafika pale. Tulipofika tukakuta mtoto yuko salama. Akatuuliza sasa yule baba. Alikuwa mama sasa. Abenila yule wachungaji wale yano. Bosi kwa wechomina. Kumbe hata mawazo ya mama haikuwepo tena kutambua hao waliofika hapa ni wanani. Akasema ndio sisi tumekuja kumwangalia mtoto. Sema bene na shiba chainde Yesu ale. Ina maana unaishi bado hujajua kama Yesu ana mamlaka yote ya kutenda ya uponyaji. Na shima chile nile ni Yesu ale. Meshi na wewe na ukata kabisa mtendo.
Uno wale mwana tashi yone lulu. Lakini Yesu akawa msaada kwa wakati kama huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumwendee kwa imani, tusiende kwa mashaka. Maana tukienda na mashaka tutakosesha lile jina mamlaka ya kutenda. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, somo letu la leo tulionyesha jina la Yesu. Na kwa kuonesha jina la Yesu tunaenda kuonesha vipengele viwili vikubwa. Kipengele cha kwanza ni umuhimu wa jina la Yesu. Na katika umuhimu wa jina la Yesu tumesema ya kwamba hilo ndilo jina linalotuletea wokovu. Tusidanganywe, tusikumbwe na pepo zingine. Tutegemee jina la Yesu. Hilo ndilo jina linalotuponya. Hilo ndilo jina litakalotuingiza mbinguni. Ni jina linalotufungulia mlango wa mbinguni. Mlango wa mbinguni. Hata kama ukifa utaenda kwenye kifua cha Abrahamu. Kwa zama zile walienda kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Lakini kwa muda wetu sisi tumeingia paradiso. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu ni ufunguo wa kutuingiza mbinguni, sababu ni jina linalokuja kutuokoa, jina linalotutoa katika mamlaka ya giza na kutuingiza katika mamlaka ya mwana wa pendo lake Yesu Kristo. Ndilo jina. Hakuna wokovu katika jina lingine, halipo. Leo majina yamekuja mengi mengi mengi, yamekuja kabisa. Inakuwa kila mtu anapofanya miujiza yake na yeye anaanza dini yake. Lakini jina la Yesu pekee ndilo linalobeba hatima ya maisha yetu. Linalobeba hatima ya maisha yetu ni jina la Yesu Kristo. Pia hilo jina linakuja haraka sana kutusaidia wakati wote tunapoingia katika shida. Mama mmoja alikuwa akifanya akitembea, anataka kuanguka kidogo, anataja jina la Yesu. Jina la Yesu. Maana hapo ndipo palipo tumaini lake. Ni jina la Yesu. Pamoja na hiyo, tujue kwamba wakati wote tunapoomba, tujue maombi yetu yamewakilishwa na nani kwenye enzi, kwenye kiti cha enzi? Ni Yesu Kristo. Maombi yasiyopigwa muhuri na jina la Yesu Kristo, hayo maombi yatakuwa hayana kibali. Tuombapo ni lazima tuombe na tusindikize haya maombi yote tunayaomba ni katika jina la nani? La Yesu. Maana yeye ndiye mwakilishi wetu wa kufungua mbingu. Na kwa kuweza kuweka haya mambo yapate kuwa na mamlaka ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, sio kwa maisha ya mwingine, sababu jina la Yesu limejitosheleza, liko pale tu, linakusubiri wewe jinsi utakavyolipokea, linasubiri wewe. Kwa hiyo tusiende tukiwa na uchafu mbele zake. Twende tukiwa watu wanaojua tumejitakasa, ili tujenge uhusiano na Yesu Kristo kwa muda wote tunapomwamini. Pamoja na hiyo, tusiende na mashaka, ni lazima tuende kwa imani. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo, na Mungu apate kulibariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Mwakole lunge mchubili. Bwana Yesu atusaidie sana kwa neno hili.
Amen.
Labda nitakusindikiza na kitabu cha Mathayo sura 14 na aya ya 30. Mmoja asome hapo, na baada ya usomi mtangazaji anakuja.
14:30. Mathayo 14:30 inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Amen.
Amen. Alipoona upepo Akapiga yowe, Bwana uniokoe, ni Petro alipoanza kutembea juu ya maji. Mhubiri amegusia kwamba tunapoingia kwenye shida ni lazima tuite jina la Yesu, na hilo jina la Yesu hatutaliita bila relation connection yako wewe na Yesu. Talelo mbakani ile muishi na sambi bata ni bweni kuchicha na Yesu uchu ngo uchu hata kucha. Ndo pale sasa amesema Matendo ya Mitume 19:13 hadi 16, watoto wa Skewa bechubange tu itabibi byamleta Petero na Paulo, lakini pepo anaona sema huyu hapa ni mcha Mungu. Tukiingia kwenye shida uangalie connection yako na Yesu. Connection na yangine utu ita intervention isipokuwa sawa lokendo mali mapepo mtupu umulolana. Sura hii itusaidie, mafunzo ya leo yatusaidie tulebile ya twasamba na Yesu. Mangwani kuchacha na Yesu ile na relation heni. Sio sababu tu alisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata wale watoto wa Skewa pia walisema kwa jina la Yesu, lakini pepo alisema a benu muturu muna nunu bebe numusanya munoso nunu ila olo le relation sambana mule ongo olo le relation sambana mule ongo imaikicho ibe Yesu achwa niite katika shida nami nitakusaidia.
Amen.
Yesu kwetu ni msaada tosha. Zaburi ya 46 na tegemeo kwetu. Karibu mtangazaji.
Mungu mtakatifu, Mungu pekee na wa kweli, Mungu mwaminifu na Mungu wa milele, kupitia jina la Yesu Kristo tunashukuru ulinzi wako ambao unatulinda usiku na mchana, sisi pamoja na familia zetu na ndugu zetu pamoja na kanisa lote mzima. Tunashukuru kwa sababu umependa tuwe hapa kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu unaendelea kutuletea walimu wazuri na maneno mazuri ya kutusaidia. Tumekushukuru Yesu kwa sababu umeacha mbingu ukiwa ukashuka kutafuta sisi wenye dhambi, ili tukiliamini jina lako tupate nguvu na neema ya kutusaidia kwa maisha yetu hapa duniani, na baadaye tupate maisha ya umilele huko kwako mbinguni, tupate matumaini na tegemeo mzuri. Bwana, tunashukuru sana. Tunafika muda wa kutawanyika, tunaenda kwenye magari mabovu yasiyostahili na kwenye njia za hatari za kila namna, na tunaishi katika nyumba za hatari na katika nchi iliyoharibika. Kwa hiyo maisha yetu na maisha ya wote walio hapa tunayatia mikononi mwako. Maisha ya kimwili na ya kiroho yapate kulindwa nawe. Wewe uwe nahodha wa maisha yetu. Tusaidie usiku kama vile mchana, tusaidie wakati tunapotoka na wakati tunapoingia. Utufunike na utukufu wako. Asante. Asante Yesu, kwa maana unatenda yaliyo juu ya fahamu zetu. Unatenda hata yale tusiyoweza kuyatamka kwa maombi yetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu upate kukaa nasi sote tangu sasa na hata milele. Amen.